Ndugu zangu akina mama, mmenitia moyo, nimefarijika sana sana. Niliambiwa hapa tunapita tu, tutakwenda kuongea huko mbele, lakini kwa jinsi mlivyojipanga hasa kwa mradi huu hapo ndani, kwa kweli mnatia moyo, inaonyesha kwamba wanawake kweli kweli tunaweza. Yaani naomba niwashukuru, niwapongeze, nimefurahi sana. Lakini zaidi sana kwa dakika hizi chache tumshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu Mama Rose Tweve, ameongea huko ndani neno la faraja, la faraja sana. Sisi kama wakina mama tukikutana na waheshimiwa watendaji kama hawa tunafarijika kwa ajili ya wakina mama wetu. CCM oye! Na ninaomba mama, maneno aliyoongea kule ndani atamke mwenyewe hapa, ili wakina mama waliokuwa nje wapate kusikia huyu mama alichotuambia. Mheshimiwa mbunge, karibu sana.
Mheshimiwa Naibu Katibu UWT Taifa, nikushukuru. Wanawake oye! Awali ya yote naomba nijitambulishe, wengine hamnifahamu. Mimi naitwa Rose Tweve, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa. Kwanza niwapongeze, mimi ni wa mkoa lakini haya ni maeneo yangu ya kazi. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kama nilivyokuambia, mimi nimezindua mfuko wa mbunge na nimekuwa nazunguka kata za mkoa wa Iringa, lakini hapa nilikuwa sijafika. Kwa hiyo yani mmenirahisishia kazi kwa sababu kote nakoenda ndio nawahamasisha muunde vikundi, lakini nyie mmeshaanza. Na nimshukuru Mheshimiwa Salim Asas mneki wa mkoa wa Iringa, ametambua juhudi ambazo wakina mama wanazifanya ndani ya jumuiya yetu, kwa sababu jukumu la kuhakikisha mwanamke anakwenda juu sio la serikali peke yake, na sisi viongozi ambao tuko ndani ya Chama cha Mapinduzi tunataka kuhakikisha sio tunakuja tu kuwasherehesha wakati wa uchaguzi, si ndio? Na wanawake ambao ndio huwa mnapigana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Sasa kwa uongozi wake mneki na mimi kama mbunge nilianzisha mfuko wangu, ameona juhudi ambazo zinaendelea na ametupa milioni 53 kwa ajili ya mkoa mzima kuhakikisha tunawawezesha kina mama. Sasa nyie kazi nyepesi, mna duka tayari, mnafanya kazi na uhakika nikija hapa tukiweka ile pesa mwaka ujao tukija na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu hapa mambo yatakuwa juu. Kwani kuahidi, naomba nikuahidi naibu katibu, naenda kukaa bungeni wiki mbili narudi hapa tukishirikiana na madiwani, viongozi wote wa chama na serikali, watendaji, tuje tuwakabidhi. Mimi hapa nitatoa milioni 1 kwenye ule mfuko kuwakabidhi kina mama hao. CCM oye! Na mama, chapeni kazi, sisi tupo, msiogope kuhakikisha tunawajibika. Na wapendeni sana, nitarudi tena.
Asante. CCM oye! Basi kwa sababu ya muda, mimi nafikiri